بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا العلم النافع والعمل الصالح والإخلاص في العمل والتوفيق والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, watukufu katika iman, tulimaliza katika majlisi ya saba katika kujibu zile turuhat na buhtan alizokuja nazo Bwana Hassan Soloka hadana Allahu wa iyah, na bila shaka uongo wake umebainika, ambao alikuwa akimzushia Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam kuwa anashirikiana na mahizbi na watu ambao ni maikhwani waliofungamana na jamia ya kiikhwani ambayo ni Jamiatul Iman. Kwa lillahi alhamdu wal minna, uongo wake umebainika wazi, uongo wake umebainika wazi, uongo ambao ameupokea kutoka kwa shekhe wake Ahmad Badi Khan ambaye ni Saafuq katika wale Saafiqatul Yaman. Na leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutaendelea na majlisi ya 8. Katika majlisi hii akaanza kuleta madai ya kusema kwamba moja kati ya madai yake, yani madai yangu mimi, kwamba Muhammad al-Imam wamempa udhuru maulama, akawataja 1, 2, 3. Sasa nataka nimwambie kwamba haya sio madai, huu ndio uhalisia kwamba Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam amepewa udhuru na maulama, na walillahi alhamdu wal minna, sisi tunashukuru ikiwa na wao wanalifahamu jambo hilo, kwa sababu hapo mwanzo walikuwa wakilikataa, hapo mwanzo walikuwa wakilikataa, lakini baada ya sisi kusimama na kuwabainishia watu na watu wakafahamu, hivi sasa ndio wamekuja na kauli kwamba ni kweli Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam amepewa udhuru na maulama. Kwa hivi sasa wamelikubali hilo jambo, lakini mwanzo walikuwa wakilikataa. Sasa anasema Bwana Hassan Soloka hadana Allah wa iyah, sisi tukamuuliza maswali, yani wakaniuliza maswali mimi. Akasema katika hayo maswali yake, anasema Ansaru Sunna wa kule Sudani ni mahizbi. Sheikh Al-Fauzani hafidhahu Allah Ta'ala aliulizwa swali kuhusiana na Ansari Sunna wa Sudani, akasema ni ahli sunna na watu wasome kwao. Akaendelea kusema Bwana Hassan Soloka hadana Allah wa iyah, akasema hao mashekhe zao walioko Sudani ambao wao wanawakubali, yani hao mashekhe zetu sisi walioko Sudani ambao sisi tuwakubali, lakini wao hawakubali, wao hawakubali, kama vile kina Muzammil al-Faqir hawakubali kwa sababu hawakuwaunga mkono katika kadhia ya Sheikh Muhammad ibn Abdullah, katika kadhia ya Sheikh Muhammad al-Imam, hawakuwaunga mkono katika kadhia ya Sheikh Muhammad al-Imam. Kwa hiyo sisi tunalifahamu kwamba wao hawakubali kwa sababu hiyo, kwa sababu wao kila yule ambaye hawaungi mkono katika jambo lao basi Hawi katika miongoni mwao, kama vile mahaddadi, hawana tofauti wao na mahaddadia walivyo. Kwa wakaendelea kusema kwamba hao mashekhe zao walioko Sudani ambao wao wanawakubali, wanasema Sheikh al-Fauzani hapa amekosea. Haki ni kwamba Ansaru Sunna ni mahizbi, ni watu wa bid'a. Kwa hiyo shekhe amejitahidi, shekhe amejitahidi, amekosea, sie tunampa udhuru, na Ansari Sunna ni mahizbi na ni watu wa bid'a. Lakini yeye kwa msingi wake huu, yani mimi, kwa msingi wake huu tukamuuliza maswali haya, tuambie kama mtu wa bid'a kupewa udhuru na mwana wa chuoni ndio tayari sasa sisi twazuiliwa kumzungumza mtu huyo na bado atabakia kwenye salafia, basi hawa pia wabakishe kwenye usalafi, yani hao maansaru sunna ambao Sheikh Fauzani hafidhahullahu ta'ala amesema kwamba ni watu wa sunna, kadhalika pia yafaa kusoma kwa wao. Kwa hili swali lake la mwanzo ambalo walikuwa wanalielekeza kwangu mimi. Kisha akaendelea kusema, akasema pia akasema kadhalika Yahya al-Hajuri, nyinyi muamini kwamba si salafi, lakini Sheikh al-Fauzani ameulizwa kuhusu Yahya al-Hajuri akasema ana ma a'rifu minhu illa al-khair, kwamba mimi sifahamu chochote kibaya kutoka kwake isipokuwa kheri. Kisha akaulizwa, je, tusome kwake? Tuchukue elimu kwake yeye? Sheikh al-Fauzani akasema naam, someni kwake yeye. Kisha akaendelea kuuliza maswali Bwana Hassan Soloka, haya wasemaje Abu Zagar Yahya al-Hajuri kapewa udhuru, kapewa udhuru na nani? Anasema Sheikh al-Fauzani kwamba anasema Yahya al-Hajuri kapewa udhuru na nani? Sheikh al-Fauzani kapewa udhuru na Sheikh al-Fauzani. Akasema je, Yahya al-Hajuri atakuwa ni salafi? Akisha akasema hii yote ni kwa sababu mtu hajasoma misingi sahihi ya Ahli Sunna, na ndiyo maana leo unamuona ana kauli hii, kesho ana kauli hii, mpaka mwisho wa maneno yake. Hapa Hassan bin Waziri Soloka anaona kwamba amejenga hoja kubwa sana, kumbe ameleta kijishubha, kijishubha ambacho ahwanu min baiti al-ankabut, ni kijishubha chepesi kuliko hata nyumba ya buibui. Basi ile nyumba ya buibui ile ni nzito au ni ngumu kuliko hata hichi kishubha ambacho amekileta. Lakini pia hapa tumegundua kuwa Soloka ni mtu jahilun murakkabun almazji, ni mtu mjinga tena mwenye ujinga uliopandamana, tena kuliko ule ujinga wa yule Tom al-Hakim, kuliko ujinga wa yule Tom al-Hakim. Tom al-Hakim ambacho kisa chake ni maarufu. Ahlul ilmi wanapotoa taarifu ya jahlul murakkab, wanakuwa wanatolea mfano wa kisa hichi, wanatolea mfano wa kisa hichi cha Al-Hakimu Toma ambaye aliambiwa na punda wake Aliambiwa na punda wake, qala himaru alhakimi Toma law ansafuni kuntu arkabu liannani jahilun basitun wa sahibi jahilun murakkabu. Anasema lau kama wangelinifanyia insaf, amesema punda wa hakimu Toma, lau wangelinifanyia insaf la kuntu arkabu, mimi ningelikuwa nampanda huyu bwana wangu Toma. Liannani jahilun basitun, kwa sababu mimi ni mjinga, mwenye ujinga uliokuwa mdogo, ujinga wangu mimi ni mdogo. Wa sahibi jahilun murakkabun, lakini huyu jamaa yangu ni mjinga aliyepandamana ujinga wake. Na wanasema mathali hii imepigwa kwa bwana huyo Toma al-Hakim, wa huwa kana tabiban, na yeye alikuwa ni daktari wanasema. Siku moja ikatokea waqa'a tashif fi baadhi kutubihi, pakapatikana tashif katika baadhi ya vitabu vyake, fi baadhi kutubi indah, katika vitabu alivyokuwa navyo pakapatikana tashif, kwa sababu yeye alikuwa akitibu kutumia vitabu, kwa hiyo pakapatikana tashif katika vitabu ambavyo alikuwa anatumia kutibia, pakawa pameandikwa alhabatu sauda shifaun min kulli da'in, lakini pale kwenye alhabba pakapatikana tashif, yule alioandika baada ya kutia kidoto kimoja akaweka vidoto viwili, na badala yake yeye akasoma alhayatu sauda shifaun min kulli da'in, kwamba nyoka mweusi ni dawa ya kila ugonjwa. Kwa akawa anawatibia watu kwa kupitia nyoka mweusi, wakati nyoka mweusi ndio nyoka mwenye sumu kali. Kwa hiyo watu wengi wakafa kwa sababu ya daktari huyu Toma. Sasa punda wake ndo akamwambia kwamba lau ansafuni kuntu arkabu liannani jahilun basitun wa sahibi jahilun murakkabu. Kwa hiyo huyu mtu anaonekana wazi, huyu bwana Hassan Soloka kuwa ni mtu jahilun murakkabun almazji. Kwa sababu gani? Kwa sababu anashindwa kutofautisha baina ya mtu kupewa udhuru na fatwa iliyojibiwa kwa kutegemea msingi wa kuthibiti uadilifu kwa mtu au kuthibiti uadilifu kwa watu. Tukianza na Jamaatul Ansari Sunna ambao waliopo katika nchi ya Sudan, hawa watu mwanzo walikuwa ni masalafi. Mwanzo walikuwa ni masalafi kabla ya kukumbwa na da'wa ya sururia, na maulama wengi waliwapa tazkia. Maulama wengi waliwapa tazkia. Katika maulama hao waliowapa tazkia ni al-Allamatu Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi. Aliulizwa Sheikh Ibn Baz, na fatwa hii ipo katika mauqi ya Sheikh al-Allama Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi. Akaulizwa, madha yaqulu al-ulama fi jama'ati Ansari Sunna fi Sudan, wanasemaje maulama kuhusiana na jamaa ya Ansari Sunna waliokuwepo katika nchi ya Sudan? Sheikh al-Allama Ibn Baz rahimahullah akajibu akasema, al-ikhwanu al-muslimun wa ansaru sunna kilahuma min ad-du'ati ila Allah. Na hapa msishtuke kuwataja al-ikhwanu al-muslimun, takuja Kuwazungumzia ni kina nani ambao walikuwa wanawakusudia Sheikh Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi. Akasema kilahuma min ad-du'ati ila Allah wa kilahuma narju lahuma al-khair, walakin ansaru as-sunnah fima na'lam anshata minhum fi idahi at-tauhid wa bayan haqiqati ash-shirk, wa aktharu minhum عناية بهذا الأمر، فكانوا معروفين في مصر وفي السودان، فكانوا معروفين في مصر وفي السودان بالعناية ببيان التوحيد والتحذير من الشرك والتعلق بالأموات والاستغاثة بأهل القبور. Anasema Sheikh Ibn Baz rahimahullah, al-Ikhwan al-Muslimun, anasema hawa Ikhwan al-Muslimun, na anawakusudia Ikhwan al-Muslimun waliokuweko katika mrengo wa As-Sururiya, kwa sababu inafahamika kwamba Ikhwan al-Muslimun wamegawanyika katika makundi makuu matatu kama wanavyotaja baadhi ya ahlul ilm. Baadhi ya ahlul ilm wamewataja Ikhwanul Muslimun wapo katika makundi matatu. Kuna wale Albannaiya ambao wamefungamana na Hasanul Banna ambaye ni mwanzilishi wa Ikhwanul Muslimin, ambao hawa wengi wao wapo katika mrengo wa kisufi, mrengo wa kitasawuf, na ni watu ambao wa siasa, watu wa demokrasia na mambo kama hayo. Na mrengo wa pili ni mrengo wa Al-Qutubiyya. Hawa ni watu ambao walifuata madrasa ya Sayyid Qutb, walifuata madrasa ya Sayyid Qutb, ambao hawa wengi wao ni katika watu wa makundi ya jihadi na watu wa kufanya mapinduzi na vitu kama hivyo. Na mrengo wa tatu ni hawa As-Sururiya. Hawa As-Sururiya. Na As-Sururiya ni watu ambao mwanzo walikuwa ni masalafi na walikuwa wameshika njia hii ya Ahlus Sunna wal Jamaa, lakini baadaye wakawa ni watu ambao munharif au munharifun, wakawa ni watu waliopinda, wakaacha manhaj ya Ahlus Sunna wal Jamaa, kama vile kina Safarul Hawali, kina Aidh al-Qarni, kina Adnan Urur, kina Abdurrahman ibn Abdul Khaliq na wengineo. Sasa hawa ndio ambao walikuwa wanakusudia Sheikh Ibn Baz rahimahullah, kwa sababu hawa ni watu ambao ukiwaangalia kama huna misingi madhubuti wanaweza wakakuchota, kwa sababu ukiwaona ni kama wanaulingania usalafi, lakini ukiwaangalia kiundani katika manahiji zao, namna wanavyopita katika masala ya ta'atu ulati al-umur, utawakutia kwamba mtu anaweza akawa anasomesha kitabu cha aqida al-sunna wal jamaa, lakini akafika kwenye masala hayo ukamkuta kwamba anatia shubha nyingi sana katika masala ya ta'atu ulati al-umur. Utamkuta anakwambia pengine idha taghalladat mafsadatuhu, mafsada yake kiongozi akiwa makubwa, basi katika hali hiyo wajaba al-khuruju alayhi, itawajibika kutoka dhidi yake, na mfano wa maneno kama hayo. Kwa hiyo wanakuwa na shubuhati nyingi sana. Kwa hiyo Sheikh Ibn Baz mwanzo alikuwa anawazungumzia hao, akasema al-Ikhwanul Muslimun wa Ansaru Sunna, kadhalika na Ansaru Sunna, kilahuma min ad-du'ati ila Allah. Makundi hayo yote mawili ni katika walinganizi wanaolingania kuelekea kwa Allah. Wa kilahuma narju lahuma alkhair, anasema na yote makundi yote mawili hayo tunatarajia kwa makundi mawili hayo kheri. Walakin ansaru sunna, lakini ansaru sunna fima na'lam, katika yale ambayo tunayafahamu, anshata minhum fi idahi at-tauhid wa bayani haqiqati shirk, Wao ndio wenye nashati zaidi kuliko maikhwan katika jambo la kuweka wazi tauhidi na kubainisha uhakika wa shirki. Akasema wa aktharu minhum inayatun bihadha al-amr, na wingi miongoni mwao ni wenye juhudi kubwa ya kulisimamia jambo hili. Fakanu ma'rufina fi Masrin wa fi Sudan, kwa wakawa ni watu wenye kufahamika katika nchi ya Misri na katika nchi ya Sudan, bilinayati bibayani tauhid, katika juhudi za kubainisha, katika juhudi za kubainisha ubainifu wa tauhid, watahdhiri min ashirk, na kutahadharisha kutokana na shirki, wataalluq bil amwat, na kutahadharisha jambo la kufungamana na wafu, walistighathati bi ahli alqubur, na kutaka uokozi kwa watu waliokufa. Kwa hizi ni katika moja ya tazkia za Sheikh Al-Allama Ibn Baz rahimahullah kwa hao jamaatu Ansari Sunna. Bali pia zipo tazkiyat za Sheikh Al-Albani kwa hao Ansari Sunna waliokuweko kule Sudan, kadhalika pia waliokuweko Masr. Kwa hiyo msingi wa jawabu la Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala ulikuwa msingi wa jawabu la Sheikh Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala ulikuwa ni kuwazaki watu ambao uadilifu wao ulikuwa umethibiti kwa yakini kwamba wao walikuwa ni masalafi na ni katika Ahlus Sunna. Na kaida inasema katika kawaidi ambazo wanazitaja ulama wa jarhu, ulama uljarh wa ta'dil, wanasema kwamba man thabatat adalatuhu biyaqinin fala yazulu anhu illa biyaqin, yoyote yule ambaye uadilifu wake umethibiti kwa yakini, basi hautoondoka huo uadilifu wake isipokuwa kwa yakini. Na chini ya msingi huu kuna maneno mengi ya wanawazuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Tukitaja kauli ya mwanachuoni miongoni mwa wanawazuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa ni al-Imam Ahmad ibn Hanbal Ash-Shaybani rahimahullah, kama alivyonukuu al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah katika Tahdhib at-Tahdhib juzuu ya 7 ukurasa 273, anasema al-Imam Ahmad rahimahullah akiutaja msingi huo au akijengea msingi huo katika maneno yake akasema, kullu rajulin thabatat adalatuhu lam yuqbalu fihi tajrihu ahadin hatta yatabayyana dhalika alayhi, hatta yatabayyana dhalika alayhi biamrin la yahtamilu ghayra jarhihi. Anasema kullu rajulin, mtu yoyote, thabatat adalatuhu, umethibiti uadilifu wake, lam yuqbalu fihi tajrihu ahadin, hapatokubaliwa kwa mtu huyo kujeruhi kwa mtu yoyote, haitokubaliwa tajrihi ya mtu yoyote kwa mtu huyo, hatta yatabayyana dhalika alayhi, mpaka pale itakapobainika hiyo tajrihi juu yake, biamrin, ikawa bainika kwa jambo la yahtamilu ghaira jarhihi, jambo ambalo hakuna uwezekano wa njia nyingine yoyote isipokuwa kujeruhiwa kwake. Kwa hiyo baada ya kubadilika kwao, yani hawa Ansaru Sunna na kufata manhaji ya Sururia, hakuwa akifahamu Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala, na ndio maana akaendelea kuwapa tazkia, na bila shaka angelifahamu Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah angelifahamu manhaji yao basi fatwa yake ingebadilika, kwa sababu Sheikh Fauzan hafidhahullah ta'ala si mtu mumayyi, si mtu mumayyi, wala hafahamiki kwamba yeye ni katika mumayyi'in. Na pia kadhalika kwenye jawabu lake kuhusu Yahya Al-Hajuri akasema la a'rifu minhu illa alkhair, kwamba mimi sifahamu chochote kutoka kwake yeye Yahya Al-Hajuri isipokuwa khairi. Kwa hiyo ametegemea msingi ule ule wa mtu ambaye ulithibiti uadilifu wake kwa yakini, kwamba huwezi kuondoa uadilifu huo isipokuwa kwa yakini. Na hapa inaonyesha kwamba Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah hakubainikiwa na hali ya Yahya Al-Hajuri, na kama angebainikiwa basi pia fatawa yake ingelibadilika, kwa sababu Sheikh Al-Fauzani yeye si mtu mwenye kufahamika kuwa ni katika mumayyi'in. Sasa hapana jambo la kutolewa udhuru hapa. Hapa hakuna jambo la kutolewa udhuru kwa Sheikh Al-Fauzani, si kwa hawa maansari sunna wa Sudani wala kwa Yahya Al-Hajuri. Hakuna jambo la kutolewa udhuru isipokuwa ni fatwa ambayo alitoa ameijengea katika msingi huo, man thabatat adalatuhu biyaqini fala yazulu anhu illa biyaqin. Na yeye hakubainikiwa kinyume walichokuwa nacho watu hao, ndio maana akajengea msingi huo huo. Sasa Bwana Hassan Soloka yeye anasema kwamba Sheikh Al-Fauzani kawapa udhuru maansari sunna wa Sudani, kadhalika pia kampa udhuru Yahya Al-Hajuri. Hapa inaonekana Hassan Soloka hajui nini maana ya udhuru, na hili tayari tumeshamfahamisha katika majalisi zilizopita, lakini kwa kuwa kichwa chake ni kifutundu, kichwa chake ni kigumu kuelewa, basi tutarudia tena kumfahamisha ni nini maana ya neno la al-udhuru. Al-udhuru maana yake nini? Kwa sababu hili tayari tumeshalieleza katika majalisi zilizopita, lakini sijui kwa kuwa tu hasikilizi, kwa sababu kuna watu wengine hawapendi kuradiwa, kuna watu wengine hawapendi kuradiwa, ndio maana wanakuwa waoga kusikiliza radi. Lakini lau kama angelikuwa amesikiliza zile radi zetu, basi asingelileta ujinga huu na kusema kwamba Sheikh Al-Fauzani amempa udhuru Yahya Al-Hajuri, kadhalika wale maansaru sunna wa kule Sudan. Sasa hapa tunataka turejee tena kumfahamisha nini maana neno al-udhuru katika upande wa lugha, kadhalika pia katika upande wa kisheria. Tulimwambia Bwana Hassan Soloka hadana Allah wa iyyah kwamba al-udhuru lughatan huwa al-hujjatu allati yu'tadharu biha wal-jam'u a'dhar, kwamba neno udhuru kilugha ni ile hoja ambayo yu'tadharu biha, panachukuliwa udhuru kwa kupitia hoja hiyo. Yani mtu akawa na jambo, ana hoja ambayo panachukuliwa udhuru kupitia hoja hiyo, hilo ndio linaitwa jambo hilo linaitwa udhuru. Waljamu a'dhar, na wingi wake ni a'dhar. Yuqalu li fi hadha al-amr udhurun, li fi hadha al-amr udhurun, kwamba mimi nina udhuru katika jambo hili, ay khurujun min ad-dhanb, khurujun min ad-dhanbi, kwamba ni kule kuwa umetoka nje ya dhambi, umetoka nje ya dhambi. Wa fil Misbah al-Munir, na katika kitabu al-Misbah al-Munir anasema adhartu udhran min babi darbi rafa'tu anhu al-lawma fahuwa ma'dhurun ay ghairu malum. Mwenye kitabu Misbah al-Munir amepigia mfano akasema, Katika lugha pia panasema adhartuhu udhran min babi darbi rafa'tu anhu al-lawma, kwamba nimemuondoshia lawama, fahuwa ma'dhurun, kwamba ni mtu ambaye mwenye udhuru, ay ghairu malum, asiyekuwa na makosa, asiyekuwa mwenye kulaumiwa. Na neno al-udhuru shar'an, tukasema neno udhuru kisheria maana yake ni ibaratun an halatin au wasfin aridin ya'tari al-mukallaf yastad'i takhfif al-hukm al-shar'i au isqatihi au ibdalihi min ghairi ithmin. Neno udhuru maana yake ni ibara, ni ibara inayozungumzia kuhusiana na hali au sifa iliyojitokeza, ya'tari al-mukallaf, sifa hiyo ikampata au hali hiyo ikampata mtu ambaye ni mukallaf. Mukallaf ni yule mtu ambaye balighun aqilun, mtu aliyefikia baligh tena mwenye akili, ikampata hiyo hali au ikampata hiyo sifa iliyojitokeza. Yastad'i takhfifa al-hukm ash-shar'i, ikalazimisha hali hiyo au sifa hiyo kukhafifishiwa hukumu ya kisheria, au isqatihi, au kuangushwa kwake hukumu hiyo, au ibdalihi, au kubadilishwa kwake, min ghairi ithmin, pasi na kupata madhambi. Kwa hiyo inaweza kumtokea mtu hali au sifa ikampata mtu ambaye ni mukallaf, ikawa ni sababu au ikalazimisha yeye kukhafifishiwa hukumu ya jambo la makosa alilolifanya, au ikaangushwa ile hukumu kabisa, au ikabadilishwa ile hukumu basi na kupata madhambi. Na pia tukasema kuna kaida inayosema ma jaza li'udhrin batala bizawalihi, na hii tulimsomea Bwana Hassan Soloka hadana Allahu wa iyyah, kwamba lile jambo ambalo limejuzu kwa sababu ya udhuru, basi jambo lile huondoka kwa kuondoka udhuru, au hubatilika kwa kuondoka lile jambo, yani hubatilika kwa kuondoka lile jambo, yani udhuru unabatilika kwa kuondoka lile jambo. Na pia tukamwambia kwamba maulama wamempa udhuru Sheikh Muhammad al-Imam kwa sababu ya kule kukurubiwa mji wao na Mashia, ndio wakampa udhuru katika kuusaini ule wathika. Sasa tukamuuliza, je, Mashia wameondoka ili ule udhuru nao ubatilike? Kwa sababu majaza liudhrin batala bizawalihi, lile jambo ambalo limejuzu kwa sababu ya udhuru, jambo hilo linabatilika kwa kuondoka kwake. Sasa tukamuuliza, je, Mashia wameondoka? Sasa kinachofahamika kwamba Mashia hawajaondoka, bali hivi sasa huo mji wao wa Ma'bara, huo mji wao wa Ma'bar uko ndani ya saitara ya Mashia. Sasa Bwana Soloka hajui kutofautisha kati ya kupewa udhuru na fatwa iliyojengwa kwa msingi wa kubainikiwa na uadilifu wa mtu na kutokubainikiwa yaliyo kinyume chake, na kutokubainikiwa yaliyo kinyume chake kwake yeye huyo mtu. Lakini kwa kuwa yeye ni jahilun murakkabun almazji, anaona yote ni kupewa udhuru, yeye anaona yote ni kupewa udhuru. Na hili ndiyo tatizo la watu wasiokuwa wa elimu ambao wanajipenyeza kwenye elimu, ambao wanaitwa dukhala. Hili ndiyo tatizo la watu ambao madukhala, watu ambao wanajipenyeza. Wasadaqa al-Imam Ibn Hazmi al-Andalusi al-Dhahiri rahmatullahi ta'ala alayhi kama fi Mudawati an-Nufus katika safha nambari 67, haithu qal, anasema Sheikh al-Imam Ibn Hazmi al-Andalusi al-Dhahiri rahimahullah, La afata ala alulumi wa ahliha adarru min ad-dukhalai fiha wa hum min ghairi ahliha fa innahum yajhalun wa yadhunnuna annahum ya'lamun wa yufsidun wa yaqdiruna annahum yuslihun. Anasema hakuna maafa, la afata ala alulumi wa ahliha, hakuna maafa juu ya elimu na watu wake, au hakuna madhara au hakuna maafa juu ya elimu na watu wake, adharrun min ad-dukhalai fiha, yaliyokuwa na madhara zaidi kuliko wale wanaojipenyeza ndani yake, kuliko wale wanaojipenyeza ndani yake, wakina Hassan Soloka na wenzao. Akasema wahum min ghairi ahliha, na hao ni wale ambao si watu wa elimu. Fa innahum yajhalun, kwa sababu hao ni watu ambao wanafanya ujinga. Wayadhunnuna annahum ya'lamun, wakidhani kwamba wao wanajua. Wayufsidun, na wanafanya uharibifu. Wayaqdiruna annahum yuslihun, na wakidai kwamba wao wanatengeneza. Ndio hawa kina Hassan Soloka na kundi lao kina Muhammad Mafuta na mfano wao. Hadana Allahu wa iyahum. Kwa hiyo tunamwambia Bwana Hassan Soloka kuwa Sheikh Fauzani hakumpa udhuru Yahya al-Hajuri wala maansari sunna wa Sudani, isipokuwa yeye amejibu maswali aliyoulizwa kutegemea msingi unaosema man thabatat adalatuhu biyaqini fala yazulu anhu illa biyaqin, yule mtu ambaye uadilifu wake umethibiti kwa yaqini, basi hauwezi kuondoka uadilifu wake isipokuwa kwa yaqini. Na pia imethibitika kwamba haijadhihirika au hajadhihirikiwa Sheikh Al-Fauzan hafidhahullahu ta'ala na kinyume cha hali za watu hawa, hapajadhihirika kwake yeye kinyume cha hali za watu hawa. Na kama angelidhihirikiwa Sheikh Al-Fauzan hafidhahullahu ta'ala, basi angewabainisha, kwa sababu Sheikh Fauzan hafidhahullah la yu'rafu bitamyi'i wat-tasahul, la yu'rafu bitamyi' wat-tasahul ala al-munharifin, yeye hafahamiki kwamba ni mtu mwenye kufanya tamyi' na kufanya tasahul kwa watu ambao wamekwenda kinyume na njia ya sawa. Kwa hiyo tunamwambia Bwana Hassan Soloka hadana Allahu iyyah kwamba hapa hapana masala ya kupewa udhuru. Tunamwambia Bwana Hassan Soloka As-Sa'fuq kwamba hapa hakuna masala ya kupewa udhuru, si kwa Yahya al-Hajuri wala kwa hao maansar sunna waliopo Sudani. Kwa hiyo hii sio hoja ambayo umeleta, bali hichi ni kishubha ambacho kilikuwa hakina kichwa wala miguu. Nasalullaha as-salamata wal afia. Nafikiri kwa leo insha Allah tutosheke kwa kiasi hichi. Wafaqa Allahu al-jami' lima yuhibbu wa yarda. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.